Awali ya yote, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyefanikisha shughuli hii siku ya leo, aliyetufikisha mahali hapa, aliyetambua uwepo wa kila mmoja na aliyetoa mchango wake wa heri na mali kuweka mguu wake toka alikotoka mpaka hapa. Kabla sijalenga kwenda kwenye hotuba, mara nyingi huwa napenda sana watu wafahamu na wanitambue kwa kina na wajue kwa nini naitwa mdau wa maendeleo. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mdau wa maendeleo kwa jimbo la Kilolo. Maana yake ni nini? Ni kuweza kutembea pamoja na wale wanaohitaji kufanya maendeleo pamoja, kumuunga mkono Rais Samia Suluhu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na kuona kwamba sasa ni wakati ambao kila mmoja wetu anapaswa kuwa na maendeleo kwa kipindi kifupi ambacho maisha ya mwanadamu ametupangia kwenye kuishi. Ndugu zangu wapendwa, mimi kama Aidan Mlawa ambaye mmekuwa mnanisikia mara kwa mara kwenye mitandao, redioni, nimekuwa najitoa kuona kwamba shughuli aina yoyote ni shughuli muhimu kwangu kutokana na maisha niliyopitia. Aidan Mlawa ni mtoto wa 12 kwenye familia kuzaliwa, ni mtoto wa familia mbili, baba yangu ni marehemu na mama yangu ni mzima. Kwa bahati nzuri, kwa nini nimependa swala hili la kuita maendeleo? Familia yangu mimi imetoka kwenye familia ya ukiwa. Baba yangu hakuona mama wala hakuona baba. Hicho ndio kilichonipelekea kwamba kile nilichokipata nikielekeze kule nyumbani nilikotoka bila kusahau maisha tuliyopitia. Kwa kawaida ya historia ya wanadamu, tunapitia kwenye maisha magumu, tunapitia vipindi vigumu, lakini sambamba na hapo ukija kufanikiwa, wengi wao hawakumbuki walikotoka na baadaye hupenda kwenda kufanya mambo yao tofauti na vile ambavyo Mwenyezi Mungu kampa ile karama ili aweze kuwakilisha nyumbani kwao. Ndugu zangu wapendwa, taasisi hii ya Mtetezi wa Mama, taasisi hii mimi nimeipokea kwa mikono miwili. Hawa wameanza kunishirikisha kwa awamu ya kwanza wakiwa na mkutano kule Dodoma, bila kujua wao akina nani. Walinipigia simu wakaniambia, tupo stendi ya Iringa mjini, tuko vijana 20 na sasa tunaelekea Dodoma, tunahitaji sapoti yako ya kufika Dodoma ili tukaweze kuhitimisha azma yetu kulingana na kile ambacho sisi tumekubaliana. Mmoja ya viongozi alikuwa ni mwenyekiti wa moja ya vijana wilaya, mwingine alikuwa ni mwenyekiti wa Mtetezi wa Mama wilaya na katibu wake. Sambamba na hilo, nilimuuliza tu maswali mawili: kwa nini umenipigia simu mimi? Akasema tumetambua uwepo wako kutokana na vile unavyojitolea kwenye jamii na unavyoshiriki, lakini kwa safari hii sisi tumekwama, tumeona hatuna chanzo kingine cha kuweza kufika Dodoma wala kipato, tunaomba tuwezeshe. Mbele ya ushahidi wangu na ushahidi wa wao, mimi niliwaambia sihitaji kuweka siasa mbele ya moyo wangu, niambie dhumuni kubwa ni nini? Akasema dhumuni kubwa ni kufika Dodoma. Nikawaeleza mko watu wangapi? Wakasema tuko watu 20. Nikasema sihitaji kujua malengo yenu Dodoma ni nini, lengo lenu ni nini? Wakanambia tunahitaji kufika Dodoma bungeni, tumeitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza masuala yanayohusiana taasisi ya Mtetezi wa Mama, sisi wawakilishi wa Kilolo. Nikauliza mnahitaji msaada gani kutoka kwangu? Wakasema tunahitaji kiasi cha shilingi 600,000 kufika Dodoma. Baada ya hapo niliinamisha kichwa nikamuomba Mwenyezi Mungu wangu sana anipe uwezo wa walau moyo wangu kufunguka kushirikiana nao. Nikawaombea, nikawaambia nawatakia safari njema, tumeni namba ya simu, nikawekea 600,000 muda huo, nikawaambia nawatakia safari njema popote mtakapoenda, kasemeni yale ambayo mnayo ya moyoni mwenu, sababu mnayomsemea ni mama yetu sisi.
Makofi na vigelegele kwa mdau wa maendeleo Aidan tafadhali.
Baada ya hilo nilianza kuwasiliana na viongozi wa mkoa ambao ni mwenyekiti na katibu taasisi ya Mtetezi wa Mama, wakasema tumeisikia sauti yako na tumeipokea, asante kwa kuwasaidia vijana wetu. Nikasema mimi nipo kama baba, nipo kama mwanafamilia, japo nimezaliwa kwenye familia duni. Labda niseme familia duni maana yake nini? Mama yangu ni mtu wa hali ya chini kabisa. Wako ndugu zangu wanafahamu kwa kiasi kikubwa maisha tuliyopitia. Maisha yangu mimi nimepitia kwenye kusoma kwa kutegemea pombe, pipa lila pombe, tunasema ujiindi. Unakoroga pombe, mama yangu akiandaa pombe, Naionja ndipo niende shuleni. Kwa hiyo kupitia hayo majaribu ambayo tumepitia kwenye maisha, leo hii kwa nafasi ambayo nimepata kwa kipato hiki, nimeona siwezi kuisahau Kilolo na mkoa wa Iringa kwa ujumla. Sambamba na hapo, nimekuwa nikiamua kushiriki kwenye matatizo kama misiba, matatizo ya watoto waliokwama mashuleni na fursa mbalimbali ambazo watu wakinipa taarifa mimi nashirikiana nao. Hotuba hii naisema kwa uchungu kwa sababu wote ni wazazi, tuna watoto, tuna familia zinatutegemea. Kila mtu anajua umuhimu wa familia yake jinsi ilivyo na maisha aliyokuwa nayo. Sasa basi, wengi hutumia muda wao mbaya kutumia ovyo, labda kwa kudhani kitendo cha kuitwa mdau wa maendeleo inahitaji nafasi fulani kutoka kwenye serikali au kuhitaji kitu fulani kutoka kwenye nafasi ambazo wengine wanazo. Labda niseme mbele ya umati huu, sijawahi kufikiria kuwa na malengo ya kuhitaji nafasi yote kwenye ngazi ya serikali, lakini mchango wangu mkubwa ni kuhakikisha namsaidia Samia Suluhu kwa kulipa kodi ya kiasi cha milioni 200 kwa mwaka, kwa mwezi, pato la taifa linalotokana na uwekezaji ambao sisi tumewekeza kama wawekezaji wa ndani, ili tuone sambamba na tunayoyafanya yanaleta na uchumi na zile faida tuzirudishe nyumbani kwetu. Sasa basi, hofu yetu ni wale watu ambao hufikiria eti Aidan Mlawa mdau wa maendeleo leo anatembelea Kilolo, pengine yeye anakwenda kuomba nafasi fulani. Ndugu zangu, mimi ni waendelee, labda niseme hivi, wakati mimi haujafika na sijaliamua hilo, na wale ambao wanajua kwamba mimi nipo na mfumo gani wa maisha yangu wanajua. Taasisi ya Mtetezi wa Mama nitaiunga mkono kwa 99%. Ninaondoa moja.
Makofi kwetu tafadhali.
Ninasema hivi kwa sababu tumeona nchi nyingi duniani namna anavyoteseka. Mama Samia Suluhu ni rais mwanamke duniani ambaye kaweza kutawala kwa kiasi kwa muda wa miaka 3, na tumeona Tanzania tunaishi kwa amani, tunaamka, tunakula na kulala. Miongoni mwenu ni mashahidi, kwa sababu mimi ni Mtanzania kama ninyi. Kitendo hiki ndio kinachowafanya hawa viongozi wa taasisi ya Mtetezi wa Mama waombe ridhaa ya mama kuomba aendelee kwa miaka 5 ijayo, wakiamini amani hii kwa miaka 5 ijayo itaendelea. Ndugu zangu wana Kilolo, ndugu zangu wana Iringa, kwanza tuwapongeze sana viongozi ambao walibuni taasisi hii yenye upendo wa dhamira ya moyo, upendo wa dhati ambayo kiukweli mama zetu ndio watu wa kwanza kabisa kupata matatizo yote duniani. Kwa sababu gani? Wao ndio wametuzaa, wao ndio wametulea, wamekuwa wanakimbizana na ndoo za maji kwenda kuchota maji visimani, kwenda kuwapeleka watoto shule. Sisi kama wazazi akina baba tumekuwa wawakilishi. Kwa hiyo sasa, sambamba na hilo, taasisi ya Mtetezi wa Mama Kilolo mkoa wa Iringa pia sisi kama sisi tunahitaji kusimama nao kwa nia njema ya dhati. Nimesikia risala yenu na mapungufu ambayo yamekuwa yakiombwa, lakini mimi nasema mimi niko pamoja na ninyi viongozi. Lile mnaloona linaweza kufika kwangu nishirikisheni, tutafanya pamoja. Kero mbili nimezisikia mkizizungumzia hapa. Nikiwa naendelea na hilo, mimi peke yake nimekuwa na maono. Maono yangu ni kwamba unapoleta wazo mezani na mimi nalitumia. Ndugu yangu msoma risala anasema anahitaji usafiri ambao ni pikipiki au chombo cha moto ambacho kitawafanya wao wafike kirahisi kuweza kuwakilisha taarifa hizi wakiwa mnamtetea mtetezi wa mama wilaya ya Kilolo na kufikisha taarifa kimkoa na hatimaye taifa. Mimi ninachotaka niseme hivi, tarehe 1 mwezi wa 7 viongozi waje kuchukua pikipiki mpya yenye usajili wa taasisi Mtetezi wa Mama Kilolo.
Makofi na vigelegele kwa mdau wa maendeleo.
Pikipiki hiyo viongozi wa mkoa wahakikishe wanashirikiana na viongozi wa wilaya, iwe na usajili wa taasisi ya Mtetezi wa Mama Kilolo, ili itusaidie sisi wananchi ambao tuna maisha ya chini kuwafikia maisha watu wengine, kutoa ujumbe kwamba mama yupo na mitano tena inawezekana. Sambamba na hilo, nimesikia jambo moja akisema tunataka kufungua biashara ndogo ndogo. Ndugu zangu, mimi nataka niwashauri, biashara ndogo ndogo kama za vyakula zinahitaji moyo, kwa sababu faida yake ndogo. Lakini mimi niwashauri kwenye maombi yenu ya kutaka mtaji wa shilingi milioni 2.500 kwa ajili ya biashara ndogo ndogo, mlipokea ombi langu kwenu na mliwakilisha kwenye viongozi wa mkoa. Mkiona kwamba wazo langu ni sahihi, basi tutembee pamoja. Lengo langu ni nini? Tuwatafutie kompyuta moja.
Photocopy machine, vifaa ambavyo vitatengeneza printing, kwa sababu sisi bado tunahitaji kumbrandi mama. Hivi vitu vinaweza vikafanya hii kazi na kupata faida, kwani hazitafanya kazi pekee ya mtetezi wa mama, zitafanya na kazi ya jamii. Nisingeona kwamba tuweke duka la vyakula, tuuze chumvi, tuuze nyanya, wakati huu wafanyabiashara wengi na hasa wale ambao wanawezi hata kulipa kodi kwa sababu ya maisha magumu na maisha ambayo wanajua mama sasa anaenda kuwatetea. Kwa hiyo wazo langu mlifikishe kwa viongozi wa mkoa, mwenyekiti na katibu taasisi ya mtetezi wa mama, na mwenyekiti na katibu wa wilaya taasisi ya mtetezi wa mama, kwamba wazo lenu la shilingi milioni 2.500, mimi naomba tununue vifaa ambavyo vitafanya kazi ya printing, na kwa sababu bado nahitaji kutengeneza logo, tuweze kutengeneza logo hizi kwa gharama nafuu na tuwahudumie watu wengine.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Pamoja na hilo, ndugu zangu, uwepo wenu ndio uwepo ambao unanifanya nisimame hapa. Maisha yangu mimi na familia yangu tunaishi Ilula, lakini maisha yangu masaa 24 siku 7 za wiki mimi naishi Dar es Salaam. Ninaishi Dar es Salaam kwa sababu ya shughuli zangu za kufanya kimaendeleo ili kile ninachokipata niweze kurudisha Kilolo. Lakini nina utaratibu wa kuwa narudi kila wiki, narudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kuiona familia, kwa sababu pia mke wangu naye ni muuguzi, ameajiriwa kwenye halmashauri ya wilaya Kilolo, anafanya kazi pale hospitali ya Ilula Itunda. Yeye na mimi tumekuwa kama pacha. Pacha ni watu ndege warukao kwa pamoja, wenye upendo wa dhati, tumekuwa tunavumiliana. Sasa basi niseme ndugu zangu wana Kilolo, nikiwa na mapungufu kama sehemu ya binadamu, mchukulie ni sehemu ya mapungufu kwa sababu ni binadamu. Nitapokea ushauri wenu, nitapokea mwongozo wenu, nitatembea pamoja na ninyi wenye ndoto za kuwa pamoja na mimi. Tunapozungumzia maendeleo, hatuzungumzii katika chama, hatuzungumzii katika siasa, hatuzungumzii kwa mtu mmoja mmoja. Tunataka tutengeneze maendeleo ya pamoja, kuiunga sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi, ambapo mwakilishi wetu ni Rais Samia Suluhu. Ndiyo maana tunasema mama mitano tena.
Makofi kwa Mama Samia na
Ndugu zangu wapendwa, haikuwa rahisi kufika hapa siku ya leo. Tumepata changamoto mbalimbali, lakini kwa uwezo wa Mungu, tizama umati wote huu umekuja kushuhudia kauli inayomzungumzia mama, mama ambaye hayupo pamoja nasi, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu vinywa hivi anavisikia na kila mtu anamsikia namna anavyomwombea mama. Atakunjua moyo wake na kutizamia kwa asilimia 99, akielekeza mambo mengi yafanyike kwenye jimbo letu la Kilolo, kwa sababu watu wa Kilolo wanamhitaji, watu wa mkoa wa Iringa wanamhitaji. Basi mimi nasema tumuunge mkono tena mama kwa asilimia 99.
makofi kwa Mama Samia.
Ndugu zangu wapendwa, nikisimama na kusema tumuombe sana Mungu katika hili, hotuba yangu nakwenda kuifunga na nakwenda kuikabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu, nikisema kwamba tunapoondoka maeneo hapa tukielekea majumbani kwetu, kila mtu akapate kuimba na akapate kumwombea Mama Samia Suluhu mitano tena, mitano tena. Maana yako mabara mengine ya Afrika na mabara ya Ulaya. Tuangalie namna wenzetu ambavyo wanahangaika kutafuta amani. Sisi tunatafuta maendeleo, wao wanatafuta amani. Hivyo tuna rais wetu jemedari, rais ambaye ana nguvu, anatembea nchi zote duniani, amekuwa anatusemea sisi wa Tanzania bila kujali dini, kabila wala rangi. Tizama, upendo huu unatokana na kina mama, upendo huu unatokana na wazazi. Wazazi bora huchukua hekima kubwa kuwafundisha watoto, kuwaongoza. Sisi ni watoto wa Mama Rais Samia Suluhu, tukiamini ipo siku ataweka jicho lake na mikono yake miwili kama tunavyomwombea taifa hili au wilaya ya Kilolo ikawa miongoni mwa wilaya bora Tanzania zenye maendeleo, zenye kufikiria kwamba kila jambo linawezekana ndani ya Kilolo.